Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Mwezi huu wa 8 ni mwezi ambao anazaliwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tiffah, ambaye anaishi South Africa akiwa na mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Na siku ya jana Diamond alitoa nafasi kwa watu 30 ambao atawalipia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, lakini pia hata malazi ya hao watu 30 kuhakikisha kwamba wanahudhuria siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake Tiffah ambaye atatimiza miaka 3 mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2018. Na baada ya kutoa listi ya watu 30 ambao wanahitaji kuwapata ili aweze kwenda nao South Africa, iliibua story nyingi sana, baadhi ya watu wakiwa wanafurahia nafasi hiyo ambayo wamepewa na msanii wao na kusema kwamba ni kitu kikubwa sana na kama ni kurudisha fadhila kwa mengi ambayo wamemfanyia, ikiwemo kumsupport kwenye kazi zake za muziki ambazo amekuwa akizifanya siku zote. Diamond nafikiri alikaa na kutafakari katika hilo na akaona kuna haja ya kuweza kuongeza listi ya watu ambao ataenda nao South Africa, na sasa hivi amebadilisha kidogo tena na kuongeza listi ya watu 10. Lakini ambacho anasema Diamond ni kwamba ameona kuna umuhimu wa kuambatana na watoto kwa sababu Tiffah ni mtoto, kwa hiyo ana watoto wenzie ambaye inabidi aweze kuambatana nao katika kuhakikisha kwamba wanasherehekea pamoja siku ya kuzaliwa ya mtoto huyo kuitwa Tiffah. Sasa Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti tena posti nyingine ambayo inaonyesha akihitaji kuongeza watoto 10 katika safari hiyo, lakini wakiwa wameambatana na wazazi wao ili waweze kushuhudia na kuhudhuria sherehe hiyo ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake Princess Tiffah. Katika posti hiyo Diamond ameandika, nafikiri ili kuwatendea haki watoto ni vyema pia kuongeza tickets nyingine 10 maalum kwa ajili ya watoto tu wakiambatana na wazazi wao nao kwenda South Africa kufurahia miaka 3 ya uzaliwa wa rafiki yao mpendwa Princess Tiffah. Hivyo nafikiri ni benki gani haswa ni sawia yenye akaunti ya watoto na ina upendo wa dhati kwa watoto, ili kupitia GSM tuwape dhamana hii ya wao kushughulika safari kwa watoto wao na ukaaji wao wote kwa weekend nzima ya birthday ya Princess Tiffah South Africa, ambayo pia itakuwa inaruka live kupitia Wasafi TV. Lakini pia kabla ya watoto hao kusafiri, nitawafungulia account kwenye benki hiyo na kuwawekea shilingi 200,000 pamoja na bima ya afya kwa kila mmoja. Najua unajiuliza wewe au mwanao anawezaje kuwa miongoni mwao. Usijali, nitakujuza. Kwanza niambie benki gani. Hivyo ndio ambavyo ameandika Diamond kupitia kurasa yake Instagram, akijaribu kwanza kuomba ushauri kwa mashabiki waweze kuchagua ni benki gani ambayo ina akaunti ya watoto ili aweze kuwasiliana nao na kuweza kuhakikisha kwamba watoto hao 10 ambao wanaongezwa kwenye safari, kila mmoja anakuwa na akaunti yake, na katika kila akaunti ataweka shilingi 200,000 ikiwa ni kama zawadi ya kurudisha fadhila kwa mengi ambao mashabiki wake wamemfanyia. Sasa kama mmoja wa washabiki wa Diamond Platnumz, inabidi ukae na ujiandae katika mitandao yake ya kijamii kuweza kujua ni vigezo gani ambavyo vitaweza kukufanya uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watapata nafasi ya kuhudhuria shughuli hiyo ya kumkumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye anafahamika kama Tiffah.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.